Yo, bwana nakuaje? Kama kawa mimi naitwa Chris Favors. So leo nimekuja kumtembelea Lukawise Lukamba kwenye makazi yake mapya of course, lakini ni goba ile ile, hatuhami hatuendi mbali sana. Na mengi sana kuzungumza mimi na yeye, nakumbuka ni miezi imepita tujaongea. Last time tufanya interview tulizungumza mambo mengine mengi sana. And leo tena tuna mambo mengine mapya. Umekuwa mzee wa sasa, unajua ukishakuwa maarufu ili uweze kusurvive kwenye game lazima uwe na uwezo wa kucreate matukio yatakayofanya kila siku uzungumziwe. Lukamba umekuwa mzuri kwenye hilo. Ni aje mzee?
Yeah, poa.
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Za siku mzee, maisha ya muziki pia na mambo mengine yanaendaje?
Mziki unaendelea vizuri na kama unavyoona mwitikio, raia wamekubali. Sasa hivi alhamdulillah, unaona ukienda kwa show unaona watu wana vibe, wanaimba nyimbo zako. So unasema yes, I did something. So yeah, God is good.
Kuna siku nilikuwa nasafiri naelekea Mbeya. Mimi napenda sana kudrive nikiwa naenda nyumbani. So nikiwa nilipita sehemu moja Mafinga, kama ushawahi kupasikia. Kale nimeshuka pale kununua chips na nini nile. So wakati niko pale ile eneo ambalo nauza chakula nikawa nasikia ngoma zako zinapigwa. Nikasema mwanangu mpaka huku mzee Mafinga kina happen kinanuka na nini. Ushakupata hizi surprises, labda kuna maeneo mengine umeingia ukakuta ngoma zako zinalia, pengine ukutegemea kuona maeneo kama hayo ngoma zako zinaweza zikachezwa.
Yeah, for now yani nimeshazoea tayari. Kiukweli ni muda mrefu sana sasa hivi watu ngoma zinapigwa sana. Mimi nikishaona tu da ile pap mambo boda boda, asalamu alaykum, unaona tafuta hela, chawi hela, niko na bebe na bebe. Ukiona unaona na yes, huko imechafuka. Huko pia wanetu wa mkoani unajua ni watu wenye love sana. So wana support, wanakutumia, wana request sana. Sasa hivi yani mimi naona mtashangaa labda ati hapa maeneo ya tunajua watu wetu Masaki Masaki tunatujua lakini sio mikoani.
Naona yana.
Mikoani yani hawanaga iana, yani wameshanipokea vizuri sana yani. Na nafanya vizuri sana yani.
Okay. Uliwaza hivi kwa sababu nakumbuka kipindi naanza muziki kuna wengine walikubeza, wewe akaona kama unafanya comedy unazingua, huko serious kwenye muziki. Lakini baada ya hapo magoma yakawa yanatoka, afu unaona kabisa kuna investment ya ambayo imewekezwa hapa. Ulidhani itafika time kwamba mitaa itaimba ngoma zako kama hivi ambavyo inafanyika sasa hivi?
Mimi nilijua tu on the time kwa sababu mimi niko kwenye hustle za wasanii wengi sana. Waliofanikiwa wengi unaowajua wewe wakubwa, mimi nipo kwenye hustle zao. So na mimi nimeparticipate, nimepambana, nimechangia nilipochangia, wote kuna wengi sana watu wanaelewa. Kwa mimi nimejifunza vitu vingi. Kwa unaelewa uvumilivu na naelewa kwamba kuna muda. Yani it's all about time. Life, maisha ni process. Yani ni step kwa step. Kuna step hii itafika, nitaanza. Ni step ambayo kila mtu atabeza. Atabeza. Step ya kwanza nimeanza mimi, watu wamenibeza wengi sana. Beza sana. Na hata kuna wengine walinisupport kwa sababu tu yani, bwana wewe nenda bwana wewe. Unajua kutoa lawama. Unaelewa watu wamefanya vingi sana, lakini mimi haikunifanya nikate tamaa kwa sababu mimi pia niliamini kwenye hata photography. Haikuwa kwamba eti kwamba ndo nilikuwa nazaliwa nasema kwamba I wanna be photographer au videographer si kitu gani kitu gani, lakini nilivyoamua kwamba hii kiswala nalifanya, nilifanya kwenye uhakika na nikakalisha watu wengi sana. Na nikawa kinara kwenye vitu vingi sana.
Okay.
Umeelewa? Nimefanya vitu vingi sana kwenye hiyo career. Kwa hiyo mimi naamini kile chochote ambacho nakianza kwa udogo wowote naenda nao, na pia najifunza kila siku. Wewe unaweza kuona ni kawaida, lakini mimi nika natumia muda mwingi kujifunza kuliko wewe ambaye unakijua alafu ukifanyia kazi. Yeah, so itafika tu time nitakuzidi tu.
Okay. Kuna kipindi nilikuwa naona una posti unawachana baadhi ya wasanii. Of course haikuwa katika njia fulani ya serious. Sio Lava Lava nimekusaidia hapa naomba collab. Harmonize na wengine na nini naomba collab. Nini kilikusukuma kufanya ulichokifanya? Kwa wana walikuwa na bana ama ilikuwa ni nini?
No, wale ni ndugu zangu. Yaani maisha tuliokulia na time ambayo mimi niliwa support. Kwa mimi kwa jina langu na nafasi niliyokuwa nayo, mimi tayari nilikuwa nishakuwa mpiga picha Diamond. Nilikuwa na uwezo wa kuwavimbia. Mbosso anakuja pale na kuvimbia, utaniambia nini? Yaani uniambii kitu, mimi nilikuwa Lukawise. Zuchu unakuja pale na wanaelewa kwa wanajua mimi ni bro, wanaelewa kama yani mimi nilikuwa niko kwenye nafasi kubwa, umeelewa? So nyinyi ni wanangu, mnaelewa. So unataka mimi mpaka nije nikuombe nikubembe kwa mimi miguuni, mwanangu Lava Lava tusaidiane, mwanangu Rayvanny, mwanangu Harmonize. Oya mwanetu Lukawise. Mwanetu Lukawise kaingia huku bwana. Bwana mpe goma huyo.
Bwana njoo mwanangu tunaua, tunafanyeje? Lukawise baba. Ile love kama tuliokuwa nayo kipindi ambacho sisi tuko tunawashuti nyie. Mbona sisi tulikuwa tunawashuti na tulikuwa tunaona ni watu wa kawaida. Fresh na tunabolu na nyie. Hivi kwani kimechobadilika ni nini?
Yeah.
Sio, unaelewa? So sisi tunaongea kwenye engo ya utani, lakini tunafikishiana ujumbe kwamba bwana nimekuja wanangu, nyie si mmetangulia. Kwani wakati nyie mnakuja Wasafi, nyie mlikuwa mnajua kupiga picha au kujishuti? Mlikuwa mnajishuti? Si ndio washuti? Sasa na mimi nimekuja kwenye huku, nyinyi mmeshatangulia huku. Lukawise njia ni hii, tupite hapa. Lakini mmekaa kama mwacheni bwana azunguke we, atazunguka, ataokotwa sehemu.
Tena salama.
You never know. Haya ni maisha. So yeah.
So baada ya kufanya kile kuna ambao wali respond.
Mara nyingi sana tuna chat sana na Lava Lava. Tuna chat na yeye, ni mtu ambaye katika kitu ambacho ananiboa, labda nikwambie hapo.
Yeah.
Lava Lava ananiboa kunitumia tumia masuala ya kamera kamera. Yaani ana kazi ya kunitumia masuala ya kamera kamera. Yaani content za kamera kamera ndo ana kazi ya kunitumia tumia.
Anakuuliza ama anataka kujifunza?
Nitumie vitu vya muziki, eh?
Anakuuliza
Yaani yeye ana feel happiness. Yaani anafikiri labda yeye mindset yake imeshaharibika kwamba mimi bado, yani anafikiri bado anafanya hivyo vitu. Mimi nimestop kwa sasa hivi Lava Lava. Nitumie vitu vya muziki vya studio, niite tufanye kazi. Usinitumie tumie mimi masuala picha picha. Yaani una kazi ya kunirudisha rudisha mindset za zamani. Yaani kama unamkumbusha kumbusha mtu eti jumba mara jumba sili imetengenezwa kwa kamera.
mambo ambayo ameshaachana nayo.
Si nikamwambia hiyo budget unaijua wewe. Umeelewa? So tunatumiana kwenye vitu vya msingi, yani vya vitu ambavyo kitu ambacho nakifanya sasa hivi. Support me kwenye kitu ambacho nakifanya kwa sasa hivi. Yeah.
So mbali na uliowataja, unafikiri ni yupi ambaye anaweza akalegeza mambo? Maybe collab ikatokea, kwa sababu Harmonize najua yeye ana uwezo anajiamulia mwenyewe. Lava Lava labda yuko chini ya WCB, Mbosso pia WCB na nini. Unadhani yupi ambaye kidogo kama mazingira yakaa vizuri kuna wepesi wa kufanya naye collab?
Na wote hamna mtu ambaye nani pale. Wale wote ni familia. Umeelewa? Wote familia wale. Watu familia, si nini mna nini kafanyaje? Yani kwamba mimi ndo yani success yangu ndo iwe ina mlelezo mwingi. Why this, why not? Hamna cha why not, why not, why not nini?
Yeah.
Mbona sisi tumefanya vitu vingi ambavyo vitu vingi sana. Kwa nini sisi hatukuvifanya tukaanza kusema why not, why not kitu gani? Haina muda kuulizana. Ni wao wanaweza kufanya, hakuna kinachowaziwia.
Okay.
Usisingizie uongozi, usisingizie chochote. Kwanza uongozi hata wala una shida yoyote.
Simba ana noma.
Ana noma gani?
Yeah.
Yaani mimi kwa mfano kama Mbosso kupiga verse kupiga kwangu mimi hana noma, hawezi kufanya vitu vya namna hiyo bana.
Okay.
Ni labda itakuwa ni wasanii wenyewe. Wasanii wa Diamond. Labda wao mtawaulizaga, watajibu.
Yeah. Okay. So moja ya issue ambazo zinazungumza sasa hivi duniani, nimeona pia na wewe jana ukaamua kurekodi video ukaposti kwenye page yako ya Instagram. Na ni kwa sababu tayari Diamond na wewe pia kipindi unafanya naye kazi, mlivyoenda Marekani mlitembelea wasanii wengi sana, mkakutana na kina Snoop Dogg, Swizz Beatz ambaye amekuwa ni mshikaji wa Diamond kwa muda mrefu, lakini pia P DIDDY mkaenda mpaka nyumbani kwake. Niliona pia Babu Tale alihojiwa akasema kwamba walikwenda nyumbani kwa DIDDY, kuna vitu vingi sana walifanya. Diamond pia amehojiwa kwenye moja ya media, sijui ni media gani mkoani, akasema pia kwamba kuna vitu walifanya na DIDDY, ila tu haijafika muda pengine havikupaswa kushutiwa kuwekwa kwenye kamera, lakini wakawa wanaeleza kwamba kuna mengi ambayo yatakuja kutokea baadaye. So yamekuja kuibuka mambo mengine sasa hivi. DIDDY anashtakiwa kwa mashtaka mengi sana, na wasanii ama mastaa ambao walishawahi kuwa naye karibu, basi wengi sasa hivi wanaogopa hata kuzungumza kwamba walishawahi kuonana na DIDDY. Wewe jana ukasema kwamba huyu jamaa anapaswa afungwe kabisa. Hebu niambie ilikuwaje safari yenu Marekani, lakini baada ya kufika kwa DIDDY mlipokelewaje na mazingira yalikuwaje?
Okay. Sisi tulienda Marekani kwa ajili ya kumalizia EP.
Yeah.
Ilikuwa ni ya 4 nafikiri. Executive producer wa ile EP alikuwa ni Swizz Beatz. Kama mnakumbuka Diamond alikuwa na posti mara nyingi sana.
Yeah.
So tulienda kule, kama kesho yake akatuambia bwana nitapeleka kwa DIDDY. So kila mtu kiukweli alikuwa excited. Tunaenda kwa DIDDY. Kwa DIDDY hapo, si unajua nini tunaelewa ni yani kama ni kitu fulani ambacho ni kikubwa.
Yeah.
So ilikuwa kama ni kitu, yani kama ni kikubwa yani, kwa sababu hata Marekani pale pale pia kupata nafasi ya kwenda kwa mshikaji ni yani ni ngumu, sio rahisi. Alafu yule pia ni kama godfather, yani maswali unataka kupita BT, sijui unataka wapi, yani kuna namna fulani yani muziki ili ukunyokee, yani lazima mikono yake ihitajike.
Lazima mikono yake.
Sasa sisi tulikuwa ni kwenye kutafuta tobo. Umeelewa bana?
Tukabidi tusafiri kama almost masaa kama matatu hivi mpaka kufika kwake.
Kwa ndege.
No, kwa gari.
Okay.
Kwa sababu ni yuko pembezoni kabisa mwa bahari, yani pembezoni kabisa mwa mji kabisa. So tumesafiri kama masaa matatu, tukafika pale tumekaa nje kama nusu saa hivi. Ibidi aende Swizz Beatz kwa mazingira sawa nini, kueleza nini, unajua sababu pale ni gang, kuna gang kubwa pale, umeelewa? Alafu sehemu unaingia pale lazima kuna namna fulani yani hauwezi kuingia ovyo ovyo yani.
Kama empire, uingie kizembe zembe.
Yani kwanza ukiangalia gari zilizopaki tu nje na watu waoni, kuna namna unabidi tu ujiulize mara kumi kumi, watu wengine wameenda wapi?
Yeah.
Umeelewa? Wako mle ndani ni activities zinaendelea. Unakuta watu waliopaki machuma ni wafanyakazi tu hapo hapo. Ndani machuma, unaona kabisa ukiingia unaona yes. Sasa tumeingia pale, mtu anatudirect twa moja kwa moja tukaingia studio. Kuta studio. Mwamba amelala kwenye kitanda fulani vile vya massage, unavielewa vile vinakuwa vitanda fulani vya massage vyeusi vile.
Yeah. Yeah.
Limelala tu, limelala pale, mtoto mmoja analiminyaminya mikono tu kama anafanya fanya massage, ni kama lina, yani msuli ulishtuka yani. Unaelewa?
Mambo ananyosha nyoshwa.
Linanyooshwa nini? Nyoshwa nyoshwa kwanza, limekaa kama almost dakika 30 tu, lina kandwa kandwa bila kuongea chochote, na liko nakula kitu nini.
Yeah.
Umeelewa? Pale kuna msanii wake alikuwa amekaa pale anaimba. Anaimba akipunguza sauti. Continue, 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 continue. Yani
Jamani namsikiliza huko kuliko nafanya mambo yake.
linafanya mambo yake. Yani wewe endelea kuimba, wewe hutakiwi kunyamaza. Umeelewa? Wewe unatakiwa kuimba tu.
Okay.
Umeelewa? Yani wewe imba. Sasa hizi picha zote zinakuja ni sisi baada ya kuanza matukio kuona kwamba jamaa kumbe alikuwa na tabia za unyanyasaji.
Yeah.
Umeelewa? So sisi tumefika pale, Swizz Beatz akaongea naye akamwambia bana, kuna ndugu zangu hapa, this is Diamond Platnumz from East Africa nini. Akamuonyesha nini na nini, Zuchu Diamond akamuonyesha kazi. Jamaa likasifia nini. You look like Michael Jackson. Unaelewa? Likasifia nini fresh. Fly fly kuulizana maswali mawili na tatu manne. Tukawa tumekaa pale nini. Kuna mengine ambayo ameongea tu ya kawaida ambayo ya kikazi, ya kazi ambayo ni mengine ni siri ya ofisi, umeelewa? Sio kila kitu ambacho unaweza kukiongea, lakini ilikuwa sio vitu vibaya, ni vitu vya kazi tu.
Yeah.
After hapo alipomaliza massage alitoa kama kiwaini fulani hivi, likagonga, likamaliza, likaweka zake chini, likamwambia sasa twendeni hapo chini nikaonyeshe sehemu sehemu mazingira nini. Tukashuka pale chini nini, tuonyeshe, akatuambia hii swimming pool yangu nini, so ukitaka kuogelea ogeni tu. Aliongei sana, ni sauti yani linatoka kwa yani linatoka kama linatoka sauti fulani yani, unaelewa? Yani utajiongeza mwenyewe, unaelewa? Mkitaka kunywa hapo mtakunywa, vyakula hapa meza nini, unaelewa?
Kunyweni.
Waafrika tunatujua koloa kula kwenye meza, utaona watoto wake, tosha watoto wangu nini na nini. Yaani alipomaliza tu pale kuna nini pool table pale, kama mtacheza nini, yeye akamaliza zake huyo chwa, akapanda chumbani huyo chwa.
Okay.
Sisi tumebaki pale tukala nini, tumekula kula nini, jiachia nini, si unajua photographer wake mmoja anaitwa Honda nini pale, piga piga picha nini. Yeye aliambiwa kwamba anatakiwa achukue content zote. Zote anachukua content zinahifadhiwa. Na hata tulivyoingia pale studio mpaka mimi kutana naye, mimi nilizuiliwa kushuti na photographer wake na pia security wake, msishuti.
Toka Okay.
Lakini material haya mtayapata kwa sababu yana mpangilio, kwa sababu DIDDY kipindi hicho alikuwa na rekodi documentary yake. Maana nafikiri ndo kuna kitu ambacho watu walimnoti vibaya Diamond. Umeelewa kwamba kuna mambo mengine ya asili tu ilikuwa ya nini yale ambayo hataki kutoka, ilikuwa ni documentary ya DIDDY. Documentary yake ambayo huwezi kuipost kwa sababu unajua obviously msanii unaweza ukaposti tu.
Yeah.
Umeelewa? Sasa tunarudi nyuma kidogo hapa ambapo tukawa ameshaondoka yeye, ameingia zake ndani. Sisi tumebaki pale tunakula nini na nini. Mimi nikawa nacheza pool table na Bostale. Simba alikuwa karibu na ka counter pale kwa chini chini hivi karibu na pool table, kuna na ni swimming pool. So amekaa zake ana piga piga vitu vyake na yeye mara nyingi anapenda sana kutumia simu. So sisi tumekaa na Bostale tunajiachia kama kwetu mzee. Cheza mapusu tunatujua Afrika tena, tunajua tunatujua ili ikitokea documentary Wewe ndio utajua kama wewe ulicheza pool table kwa PDD.
Tuonekane.
Umeelewa? Watu tunataka kuchukua ujiko, tunajua. Tunaelewa mzee mambo ya blandi.
Nakuelewa, yeah.
Sisi zetu wanajiachia nini kama hatuna habari hapo. Mimi kamera nimeweka pembeni na nishakatazwa tena kushuti. Na mimi sasa ni muda wa kujiblandi huu.
Muda wa kazi umezidi.
Muda wa kazi umesha, ni muda wa kujiblandi na jiblandi. Sisi najua makamera wadogo wanazunguka nini, makamera yako juu nini, unaelewa?
Yeah.
Tunajiachia umo tu, unaelewa? Sasa imeenda akapigiwa simu Swizz Beatz.
Yeah.
Akamwambia basi pande juu basi tuangalie movie. Sasa Swizz ni kama remind. Kaja pale akamwambia, yo Tale, let's go man, we come back tomorrow. Yeah. Let's go, let's go, tukaondoka. Yani remind kwa hata tukuaga. Kwa situation mshikaji hata kushuka chini akushuka yani.
Jamaa kama analeta pigo fulani za kuvimba sana.
Sasa si ameshatusema tupande juu. Umeelewa? Ina maana yeye alitangulia juu.
Okay.
Unaona jamaa alivyokuwa mjanja. Tumetoka studio pale, jamaa amefika pale, ina maana alitupiga denge pale sisi tule. Tule tulewe. Tuingie mkenge. Alafu mwana akaenda kuandaa mazingira. Au si ndio scenario? Tukio likitokea ndio unaanza kuwa kama mpelelezi wa kesi.
Unaanza connect sasa.
Doti zile. Kwa hiyo doti na mwana alivyoenda kuandaa mazingira. Sasa je, mazingira yalikuwa ni salama kwetu sisi wa Tanzania? Swizz Beatz kakataa. Na sisi hatukujua sababu ya Swizz Beatz kukataa. Tukaona ina maana Swizz labda maybe labda alivyoona jamaa hajataka kushuka akaona tuondoke zetu bana. Umeelewa? Akaona unajua na yeye pia ni mtu fulani ambaye sio kwa kujishusha eti ni watu fulani wanaona mambo vipi?
Maana naye ni mkubwa mwenzie.
Mimi nikajua labda hizo vita za kibla. Tukaondoka. Kesho yake tukawa tunaenda kwenye party ya nani? Ya Swizz Beatz. Tumekula party ya maana kweli, unaelewa? Yaani party kweli yani. Mastaa wenyewe pia wengi, wakina Akon, wakina Busta, wakina nani, wakina nani, wakina French Montana, wakina nani, yani lime happen kweli kweli.
Yeah.
Sisi tunakula bata, kwa imefika mida ya saa 8 saa 9, DIDDY simu zinaita. Kwa nani hapa?
Kwa Fizi.
Kwa Swizz. Okay. Mwambie basi waje. Kutana na kina Drake, kutana na kina nani. Kweli wakina Drake walikuwepo, kime happen yes. Mimi naangalia hivi kwenye snap zile. Nikiangalia kwenye snap nikiangalia nini kime happen. Nikiangalia kwenye stories za ule mshikaji ile mwanangu ile si mimi nilikuwa nimemsave hadi status zake, sina namba, nilikuwa na nani namba nini,
Yeah.
Insta yake nini. Kwa nicheki ma status nini naona wakina Drake nini. Sasa mimi ni kila picha na Drake hapa. Unaelewa?
Nimeondoka hapa.
Unanijua ni kila picha na Drake. Nitaipini pale mpaka kiama. Sasa hapa nikaangalia Simba twende.
Kubali tuondoke mzee.
Twende baba, nikakuwashe maklipu ndugu yangu. Jana tumekosa maklipu. Yaani nakuwa na ushawishi. Lakini mwana akasema no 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 time nini, kutokana na muda masaa matatu kwanza mpaka kwenda.
Sisi huyo.
Kama lazima mtakuta party imeshafanyaje?
Mesha.
Imeisha, lakini wewe nyie tulieni hapa. Kumbe yeye anajua mchongo.
Sisi huyo.
Ina maana Swizz alikuwa anajua mchongo, lakini sisi hakutuambia mshikaji. Tumeenda, ina maana alituokoa kwenye mtanange ambao sisi leo ndo tunajua kama alituokoa.
Okay.
Umeelewa? Kwa hatukwenda ya mara ya pili ndo tukaona kesho yake tunaona wana post tu kina Drake nini. Tunafyonza sana, fyonza sana.
Simba huyo.
So mimi mwenyewe nilikuwa nafyonza, yani mimi nilikuwa nafyonza kwanza naona na party gani hamna star kama kina Drake bana, naona kina Drake wakiwa kina nani. Yani kule kulikuwa na mastaa wote unaowajua wewe wa Marekani, unaowajua wewe wale makubwa kubwa wale wengi wapo mle ndani. Yani ukibahatisha hata watatu wanne umeondoka dunia. Yani umeondoka dunia yani. Watu tuna mahesabu makali. Kaa pale mchongo ndo kawa umeishia hivyo na hata watu wanaondoka alikuwa anamsisitiza kabisa Uba. Hii safari wanaotoka hapa ni wanaenda pale unapotakiwa kuwapeleka. Ukiwapeleka tofauti shida basiende tofauti na safari ambayo wame request wanatakiwa kufika sasa.
Kwamba wasiende kwa DIDDY.
Umeelewa? Kwa hiyo ina maana mwana alikuwa ni mtu tabia zake.
Na maana inawezekana hizo ndio kwa tabia zake, na maana labda mshikaji ndo aliamua kutu. Lakini sasa unajua kwenye kupona. Wewe jua kwa sababu mimi nilikuwa sirekodi, mimi sasa ningeenda kufanya nini? Juu kule.
Yeah.
What if kama Swizz Beatz angeruhusu tuingie?
Yeah.
Wewe unafikiri mimi tukaangalie movie.
Mkaangalia movie mzee.
Sasa mimi nilikuwa naenda kuangalia movie gani sasa? Ungeniacha videographer wa watu. Yaani kwenye movie ninapona Lukawise.
Ungepona mwenyewe tu mzee.
Babtale. Sija kikimbilia mlango gani? Bosi wangu la. Ndio hivyo.
Lakini nimeona Maka kwenye clip yako anasema kwamba jamaa anafaa afungwe kwa yanayotokea sasa hivi. Nafikiri ukisha connect na hiyo yanakufanya uamini kwamba jamaa hakuwa mtu mzuri.
Yeah, kwa kweli yani kila mtu anaonekana anajutia. Unajua usiwe sababu ya kumfanya mtu lost maisha yake, ajipoteze yeye kwa sababu tu ya kutaka mtu akunyenyekee kama wewe Mungu.
Yeah.
Unajua utukufu mwingine ni wamwachie Mungu tu, mamlaka mengine. Sisi kama binadamu tusaidiane tu kawaida. So lazima itokee paka kitokee kitu fulani ndo yani msaidie. Huko sio kusaidia, huko ni kumnyanyasa. Umeona, na wasanii wengi ukiangalia wanahitaji kufanya biashara ya muziki, ndo maisha yao, wa nafasi walizokuwepo. Unakuta unatumia nafasi yao kwa kuwafanyia ukatili nini, so na so mmoja ni wengi, na una rekodi, unafanya nini, na maana ulikuwa una kile unachokifanya ulikuwa una plani nacho, yani. Yani kwamba itakuja kuwa hivi, ita hivi, kitaondoka, kitafanya hivi, unaelewa?
Yeah.
Sio vizuri, sio vizuri. So mimi naona apumzike tu, kwa sababu hata akikaa uraia ni watamuondoa. Sababu tena chuki kishakuwa hivi kwenye jamii inakuwa so kweli.
Yeah. Vipi kwa mfano jamaa labda Msala akashinda akachomoka.
Akawa rais.
Akawa no yupo tu labda zake amerudi na anaendelea na maisha. Ukapata zako trip ya kwenda USA mzee. Unaweza ukatimba kama mpata nafasi ya kwenda.
Naingia ndugu yangu. Sikuna Interpol.
Okay. Yeah.
Wenzetu uzuri ukitoa taarifa tu kwamba bana mimi nakuja Marekani lakini sina imani, yani na wasiwasi na usalama wangu kwa sababu niliwahi kuzungumzia kitu fulani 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 fulani.
Yeah.
So ni watu ambao wanaheshimu sana hilo kitu. So ni vitu vya system bro. Ile ni nchi kubwa sana. So sio nchi ambayo unaweza ukafanya fanya tu ujinga ujinga. Na kwa sasa hivi situations zinaendelea ndugu yangu, basi utawaua wote duniani. Mimi wakanitafute mimi. Utakuwa na wenyewe kwa wenyewe huko wanaokataana wenyewe kwa wenyewe ndio ambao wamesaidiana, atakuwa mimi ambaye tulikaribishwa tu.
Yeah.
No.
Yeah. Baada ya kupandisha ile clip, hakuna katika wote ambao either members wa Wasafi ambao mlienda nao kipindi kile wamekutafuta bwana, hii sio, hebu shusha bwana. Haijatokea hiyo.
Sasa yani kivipi? Hamna mtu hawezi kuniambia hivyo. Kwa sababu ni kwani kitu gani ambacho ni cha asili ambacho kweli ambacho labda tulikifanya cha ajabu?
Yeah.
No, hatujafanya chochote. Unaelewa, na wao wanaelewa situation.
Okay.
Kwa nini ugaidi, kwa nini ugaidi, kwa nini ujifi, kwa nini uwai kuatake wana kwai? Kuna kitu gani unakificha?
Okay.
So ni watu ambao wanaelewa, na mbona Bob Tale kapigiwa simu pale naye kaeleza vile vile. Hivyo tu, yani hamna shida yoyote.
Okay. So lolote lile kwa mashabiki zako, Lukawise, plan za muziki pia na mambo mengine.
Plani za muziki, requestini mikoa yenu ambayo mnataka nije perform. Nimeshaanza ratiba ndo zimeanza, so unatuma request bwana, sisi tunatokea wapi, nini na nini, mtapiga mtaambiwa. So nashukuru sana kwa support yenu. Pia mnaweza mkaenda YouTube mka subscribe YouTube channel yangu inaitwa Lukamba Official. Muziki wangu unapatikana pia kwenye digital platform zote kama Lukamba. Ukiingia Lukamba, Boomplay, Audiomack, Lukamba pale utaziona vizuri verified. Utasikiza magoma yote, share na wanetu. Bwana Lukawise to the everybody.
That's right. Anaitwa Lukamba, mimi naitwa Chris Favors. Thank you so much for watching. See you guys next time.